Zaidi mtazamaji, na kurejesha kule kwa mwenzangu Zakius Mwasame Kakamega. Alitoweka kidogo lakini amerejea. Zakius, endelea.
Hali ni tulivu Nuru hapa Kakamega. Wiki iliyopita purukushani ilishuhudiwa kule Busia wakati naibu mwenyekiti wa chama cha ODM, naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya alipofurushwa kule, kulitokea msukumano baina ya vijana waliokuwa wanapinga maandamano na wale waliokuwa wakiandamana. Hapa Kakamega hii leo tumeshuhudia kumekuwa na umati wa watu waliokutana katika ofisi za chama cha KANU hapa mkabala na ofisi ya gavana, na kwa umbali tukamwona katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala alikuwa akiwasemeza kwa chini kwa chini, akiwaambia tutakubali maandamano hapa Kakamega hii leo. Na tunapozungumza kwa sasa utulivu unaonekana kila mahali. Mpiga picha wangu Jesse Chenge, unaona amekuonesha zile picha. Hizi ni shughuli za kawaida, maduka yamefunguliwa, benki zimefunguliwa, wanabodaboda wako shughuli zao za kawaida. Lakini kwa ufupi tutazungumza na wenyeji hapa, wanahisi vipi kuhusiana na swala hili la maandamano ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Bingwa, majina yako uko Mbashara NTV, unaitwa nani na hisia zako kwa ile standoff kati ya Raila na Ruto ni ipi?
Mimi naitwa James Mbenzi, mimi mkaaji wa Kakamega. Nimefanya kazi hapa miaka mingi, nilianza kufanya hapa kazi mwaka 71 mpaka saa hii nimeishi hapa Kakamega. Watu wa Kakamega sisi hatuna rafu, tuko watu wa amani. Lakini tunaomba tu president kitu kimoja, aelewe Raila bila iko Raila iko na watu yake, president iko na watu yake. Kenya saa hii iko na tuko mara mbili. Raila na line yake, line hapo yake, Uhuru ana line yake. Sasa tunaomba Raila Uhuru apende aite Raila wakae pamoja, waelewane, walete Kenya pamoja. Lakini akiendelea kuenda namna hii, Kenya itapasuka. Kwa maana Raila sio mbaya, Raila ni mtu mzuri. Lakini ukimpeleka pira unafikiria sio mtu ambao unafikiria utampeleka pira unataka. Raila ni mtu ambaye anaelewa siasa. Raila amekuwa kwa serikali ya Kenyatta, amekuwa kwa serikali ya Uhuru, amekuwa kwa serikali ya Moi, amekuwa kwa serikali ya Uhuru. Sasa Raila Deni Ruto kama anataka aongoze Kenya hii kwa njia ya amani, aite Raila wakae pamoja. Lakini akisema akae huko ni Raila akae huko, hata hii miaka 5 atamaliza kama hajafanya chochote. Kwa maana Raila atamfundisha siasa ni nini. Raila is a professor wa siasa. Yeye ite yeye umuulize what is your problem my brother. That is all. Lakini akileta kifua, Raila naye pia ni mtu wa kifua.
Asante.
Mimi nimesema kama James Mbenzi.
Kwa hivyo ndivyo Nuru, hiyo ni hisia ya mmoja wa wenyeji hapa anavyosema. Hayo ni maoni yake, hayo si maoni ya NTV. Lakini kile ambacho tunafaa kufahamu ni kwamba bado tunatulia, kwa sababu tumeambiwa kwamba Wycliffe Oparanya, seneta wa Vihiga, Osotsi na wengine watakuwa hapa kuongoza hayo maandamano wenyewe. Kile ambacho vile vile tunaelewa kwamba kuna wale vijana ambao tayari wanasubiri kwamba hawataki maandamano Kakamega. Kwa hiyo tunasubiri, tunaweza kuwa tena hiyo purukushani ikirejelewa hapa, tutakuwa hapa kukujuza na kuonyesha zile picha kama ambavyo zitakuwa zikitendeka. Kutoka hapa Kakamega, mimi ni Zakias Masame, na sasa narejesha usukani kwako.
Na mtazamaji, ndivyo hivyo hali ilivyo kule Kakamega, maisha yanaendelea shwari tu kama kawaida. Mtazamaji, utasema hapa kuna baadhi ya maeneo ambapo kuna maandamano, katika eneo hilo ni kama kuna taifa nyingine tofauti. Mtazamaji, tunatumai kwamba katika maeneo ambapo kunashuhudiwa vurugu wakati huu.